Yusuf alayhi salam yuwaota ndoto, mtoto mdogo yuwaota ndoto. Kitu cha kwanza aenda kwa baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara li sajidin, yani mimi nimeota ndoto tu. Hakuona mtu yoyote wa kumweleza, kwanza nakimbilia baba yake. Je, watoto wetu wanayo nafasi hiyo kwa wazazi wao kwenda kumwambia mzazi wangu, mimi sio kuwa nimeota kweli kabisa, kuna mtoto wa kike nampenda mimi na nahofia mimi nitakwenda kufanya dhambi, baba yangu nataka unisaidie. Biri vijana wa leo kama watakuwa na uhusiano huo na wazazi wao, hata wakitaka kuoa, mtoto wa kiume humwendea mama akamnong'oneza kwenye sikio, kisha mama ndo akaenda kumbembeleza baba, una habari fulani sasa hivi na yeye ataka kuoa. Kwa nini mtoto asiweze kumkabili baba yake? Udikteta. Twakumbuka hilo la kuwalaumu, mbona mwala mugoka, mbona mwala marungi, mbona nyinyi mwavuta bangi, mbona. Hatutaki kujua sababu iliyowapelekea hapa. Barobaro wa miaka 25 hajaoa, barobaro wa miaka 25 hana pato, asubiri nyanya yake na mama yake apike viazi aende akale, yuwapitiwa na masaa 24, akili yake imechanganyika, aona afadhali ende ugheabuni, akivuta bangi asikutambue hata wewe ni mzazi wake pia. Ukapita Sheikh Nyute za mtoka, aona ile ndio afadhali. Sisi hatutaki kujua sababu nini. Mwalimu kwenye mimbar ataanza kuwalani, mzazi nyumbani atamfukuza, barabarani watu watamtweza, akaenda msikitini kuomba atafukuzwa, lakini hakuna anayekaa na yeye kumuuliza hasa kilichokufikisha hapa ni nini. Sasa ulimwengu wa leo sisi ile halali twaigandamiza, vikwazo mpaka uje na maziwa, uje na kilemba, wafanya kazi gani, ni kabila gani, nywele zako ni koto au ni singa, umetokea wapi, una shahada gani, mahari sijui kifanicha. Yani mpaka kijana anasema sasa wacha twende kule kule walivyosema magharibi, na haja gani ya tabu hizi? Hizi shida zote ni za nini? Huyo huyo binti yao wanayemfanya kwamba ndi sanamu la dhahabu likipanda bei kila mwaka, mimi nitampata kupitia social media tu, ni kutafuta namba yake, ni chati naye, tutumiane mapicha, tutumiane mavideo, na wallahi alazim utaona leo mimba za haramu zimeenea, ugirlfriend, uboyfriend. Tutatafuta sababu nini? Sababu ni sisi wenyewe tumechangia kama wazazi wa pande zote. Vijana enda kwa shekhe wake, shekhe yule matatizo yote yaliyomzunguka yeye hayaoni, amwambia yule kijana ambaye yeye ajua huyo atafuta hidaya, huyo atafuta uongozi, na kutahadharisha, shekhe fulani usimsikilize, astaghfirullah alazim. Anamwambia usile marungi, usende baa, usifanye mambo shekhe fulani. Yani mashekhe wamekuwa maadui kama wale paka wala sadaka wasiopendana, maadui wao kwa wao, bila kufahamu kwamba hilo athari yake inawafikia vijana. Anamwambia, anamjaza, shekh fulani usimsikie, shekh fulani usimsikie, shekh fulani. Kitu ambacho huyu shekhe amekisahau, amesahau kwamba na yule shekhe wewe unayemtaja yeye pia ana wafuasi wake. Sasa na yeye kule shekhe naye awaambia, yule ndiye mpuzi kabisa, msimfuate kabisa, hata salamu ukimuona msimpe. Sasa kunajengeka chuki baina ya shekhe na shekhe na shekhe na wale wafuasi wao. Sasa nijibuni nyinyi, haya matatizo aliyesababisha nani, watu au mashekhe? Vijana walalamika juu ya hilo. Khutba ngapi? Khutba 12 aeleza upotofu wa watu wa tablighi. Upotofu wa watu wa tablighi, wameelekeza watu wakalewe, wameamrisha watu wa kazini, wamewatoa watu kwenye madanguro ama wamewapeleka watu kwenye madanguro, wamewatia watu msikitini ama wamewatoa watu msikitini. Yeye anaweza kuona hiyo ni ishu, na Waislamu 500 wote wakakaa kwenye khutba hizo wakamsikiliza, asiweze mmoja kwenda kumwambia baba, hapa tuna madanguro yamejaa, hapa tuna walevi, vijana kwenye mukhaddarat, nyinyi wenyewe mashekhe hamuelewani, yake tuachie hizi khutba za kutia chuki balaa hapa. Lakini wallahi ataachwa hivyo hivyo, na watu watakuja kila juma wasikilize, na wakitoka pengine baadhi yao wawape mkono. Anajenga chuki, watu waone jamaa tablighi ni watu wabaya. Ni haki hii? Ndio Uislamu? Kwa hivyo hili ni tatizo lingine na changamoto wanaokumbana nao vijana. Kwa ufupi nitasema vijana wamechanganyikiwa.
Kwa miamala ya mashekhe na tabia zao zilivyo, wamekuwa hawajui Uislamu wa kweli ni wa nani.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu kujilazimisha na taa, kufuata amri zake Allah azza wa jalla. Aliyotuamrisha tuwe mstari wa mbele kwenye hayo, na aliyotukataza tuwe mbali nayo, kwani Mwenyezi Mungu azza wa jalla amefungamanisha njia ya kipekee ya mwanadamu kufaulu duniani na kesho akhira ni kuwa mtiifu wa amri zake. Enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Mwenyezi Mungu, jengeni urafiki na kuwa karibu na Mungu kwa kufanya mazuri. Ogopeni Mungu kuwa mbali nanyi baada ya kutenda madhambi. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Faida ya kwanza. Yaghfir lakum dhunubakum, atawasamehe madhambi yenu. Faida ya pili. Waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na atakaye jilazimisha na hayo akamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, huyo mtu amefaulu kufaulu kulio kukubwa. Kufaulu kukubwa hapa, ndugu zangu Waislamu, imeelezwa kwenye aya nyingine, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannati faqad faz, yule atakayeepushwa na moto aingizwe peponi, faqad faz, huyo mtu amefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah azza wa jal na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad na wasia huu wa taqwa, moja kwa moja tutakwenda katika inwan au maudhui ya khutba yetu ya leo, na namuomba Allah azza wa jal anijalie, anipe tawfik na anibarikie katika huu wakati niweze kuzungumza yote niliyoyakusudia, japo mengi, lakini aniwezeshe niweze kuwafupisha kwa njia ambayo nitaweza kufahamika na watu waweze kuyasikiliza na kufuata, na Mwenyezi Mungu atuwekee matendo yetu sote fi mizani hasanatina yawma la yanfa'u malun wala banun. Ndugu zangu Waislamu, anwani yetu ya leo ni vilio vya vijana kwenye jamii. Khutba hii ya leo ni silsila ya khutba mbili zangu zilizotangulia, vilio vya wanawake majumbani, tukaoleza shida walizopata ama wanazopata dada zetu au mama zetu majumbani kutokana na maisha yao ya ndoa. Kisha tukaja kueleza vilio vya wanaume, yale matatizo na changamoto wanazopata wanaume majumbani kutoka kwa wake zao. Na khutba zote mbili zipo kwa YouTube, unaweza kwenda na ukazisearch na ukazipata. Lakini khutba yetu ya leo ni vilio vya vijana wetu. Wala sijasema vilio vya vijana wetu majumbani, nimesema vilio vya vijana wetu kwenye jamii, sio majumbani, kwenye jamii nzima. Vijana wetu wana changamoto zipi? Wana mashakil yepi? Wana kipi wanachokililia? Na khutba hii kwa kweli sio yangu mimi, Nilipoamua kutaka kuzungumza vilio vya vijana, niliwapigia simu vijana wasiopungua watano ninaowafahamu mimi kwamba ni vijana wenye akili nzuri na wenye fikra nzuri, na wakaweza kunieleza. Hivyo mimi niko hapa juu ya mimbar, nachukua yale maneno yao na waelezeni nyinyi na umma kwa ujumla, isije tu watu wakaona ni fikra zangu pekee, bali mimi nanukuu yale vijana wanayoyahisi, vijana wanaoyazungumza, matatizo na changamoto wanazozipata katika maisha yao kwa ujumla. Ndugu zangu, katika mujtamaa, katika hii dunia, kila mmoja ana umuhimu wake. Hakuna mtu ambaye hana umuhimu. Hata yule unayemuona wewe kwako ni mtu wa chini, lakini ana umuhimu wake katika maisha. Na ndio tukaambiwa annas sawasia, watu wote wako sawa, kama vile meno ya kichana, watu wote wako sawa. Ama al-afdalia, ule ubora na nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni taqwa Allah. Ama katika daraja zingine ni ilmu. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Lakini daraja waliopewa waumini na waliopewa walioamini na waliopewa wenye akili na waliopewa wenye elimu, mwisho wa kwisha mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule atakayekuwa ile elimu yake na akili yake ikamfanya kuwa karibu na Allah. Uwe na elimu ya kupindukia, umetoka kwenye kizazi kitakatifu, umefanya mengi, lakini Mungu anatazama nyoyo zenu. Ikiwa wewe hukujilazimisha na ucha Mungu na takwa na ibada na khair, basi elimu zako zote hazitazamwi mbele ya Mwenyezi Mungu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mujtama twatakiwa tuishi kama jamii moja. Mujtamaa wetu twatakiwa sote tukiwa ndani, labda kuna maulama, wanawake, wanaume, mashabab, wasomi, sote tuishi kama jamii moja kwenye kusaidiana na kutatuliana matatizo, ili sote tuishi kama jamii moja. Kila mmoja ana hamu ya mwenzake, kila mmoja anajua yale yanayomkumba ndugu yake, na kila mmoja anasaidia kwa ule uwezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyompa, ndio tuweze kuwa sisi ni mfano wa yale aliyozungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dhum ba'dha. Mtume anasema muislamu kwa muislamu mwenzake au mu'min kwa mu'min mwenzake ni kama mfano wa jengo, yashuddu ba'dhum ba'dha. Jengo linapojengwa, na huu ni mfano mzuri, maana huwezi kuwa ni ukuta, ila ni idadi ya mawe yaliyoshikana, jiwe moja likawa jiwe lingine, mpaka mwisho kukaitwa ukuta, kuta nne kukaitwa ni nyumba na paa lake. Fa almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dhum ba'dha. Hivi ndivyo anavyotutaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisi tuwe katika maisha, kwenye kusaidiana kwetu na kushirikiana na kupeana na kutoana dhiki na kustiriana na mengine mengi, tuwe mfano wa kama jengo moja lililoshikana. Sasa jumla ya wale walio katika mujtama, kuna vijana wetu. Watu wote lazima waelewe hili, na najua watu wote waelewa kwamba vijana ni uti wa mgongo. Vijana wetu ndio uti wa mgongo kwenye mwili wa mwanadamu. Yaani mfano wake ni kwamba huu uti wa mgongo ndio unaompa huyu mwanadamu haraka. Wewe ukishakuumia huu uti wa mgongo, khalas anta umekuwa shalal, yani wewe hufai chochote, utakuwa umenyooka tu, huna haraka. Na jamii yetu kama umma sisi lazima tuelewe kwamba uti wa mgongo wetu ni vijana wetu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza wana nguvu, pili wao ndio mustakbal. Naam, haijulikaniwi kwenye kifo naye atamtangulia mwenzake, lakini ada siku zote walio watu wazima ndio wanaotarajiwa kuondoka mwanzo, japo upo uwezekano wa wadogo kuondoka, lakini sio matarajio, na mpangilio wa Mwenyezi Mungu unakwenda vile vile alivyopanga. Walan tajida li sunnati llahi tabdila. Vijana ndio wenye nguvu, vijana ndio future, ndio mustakbal. Vijana hawa ni lazima wapewe inaya, watu wawajali, watu wawaangalie, watu wawatazame.
Watu waone kuwa maendeleo yao yatatokana na hawa vijana. Siku watu watakapowapuuza vijana wakawa hawana habari nao wala hawataki kujua wana matatizo gani yanayowakabili, vijana hawa wakiwa hawatakuwa na mwelekeo mwema, watadhuru nguvu zao zile, badala ya kuwa ni nguvu za kujenga zitakuwa ni nguvu za kuharibu. Na tutamlaumu nani wakati huo? Tutawalaumu jamii nzima, wale ambao hawakuona umuhimu wa vijana. Leo vijana mara nyingi sisi huwa ni kwenye kutaka kuwalaumu ama wanapokosea, lakini wakati mwingine hatutaki kujua hata kule kukosea kwao imetokana na nini, imetokana na kitu gani, wakumbana na matatizo yapi, tuweze kutafuta suluhisho. Kwa hivyo ndugu zangu, mujtamaa wetu, ikiwa kuna watu ni muhimu wapewe inaya, ni vijana wetu, kwa sababu kama nilivyosema, wao ndio wategemewa. Tutakapowapuuza kutatokea mashakili. Ndugu zangu, vijana hawa wetu tunaowazungumzia wana mashakili yao. Kuna kadhaya nyingi wanazokumbana nazo na changamoto wanazopambana nazo, na leo niko hapa kutaka kuwazungumzieni yale ambayo nimeyasikia kutoka kwao, iwe ndiyo khutba yetu ya leo. Jambo la kwanza, bila ya kupoteza wakati, jambo la kwanza, vijana wengi, na nukta hii moja wote watano waliitaja kwamba vijana wanasema hawapati muamala mwema kutoka kwa jamii, wakianza na wazazi. Mzazi ama wazazi wetu jinsi walivyo amiliwa na wazazi wao, licha ya miaka mingi iliyopita, anataka tarika ile ile, same style, njia ile ile, aamiliane na watoto wake au na mabarobaro wake, bila ya kufikiria kwamba wakati wake labda alikuwa azungumzia karni ya 20 na tushaingia kwenye karni ya 21. Labda yeye alikuwa azungumzia kwenye sitinat au arbainat, 1940s au 50s, na asahau au twasahau kwamba leo tuko mwaka wa 2000. Kuna baadhi ya misingi haiwezi kuachana na zamani. Misingi yetu katika maisha haibadiliki, hususan misingi yetu ya dini, lakini kuna mambo kadhaa mbalimbali yanabadilika. Kijana wa leo ni kijana muasir, yuaishi katika ulimwengu wa maalumat, yuaishi katika ulimwengu wa teknoloji, yuaishi katika ulimwengu wa uvumbuzi, yaja mengi na mengi, na katika yale yote yanayojitokeza yeye ni mmoja katika dhahaya, katika victims. Sasa wazazi lazima wajue waishi ulimwengu gani. Vijana wa leo ni vijana wa .com. Ukitaka kuamiliana nao kwa njia ya wazazi wako walivyoamiliana na wewe, utapoteza mwelekeo, na mwisho kijana atapata yeye hapewi ihtimam. Kwa mfano, kijana wako yuaiba. Wakati wa zamani, mwizi yoyote ambaye ni kijana katika jamii, mwalimu wake au mwenye kumkanya si baba peke yake, ni jamii nzima, jamii nzima. Wala hakuna masala ya izara. Akikushika umeiba, atakwenda kwa mzazi, ama yeye mwenyewe anaweza kukutia adabu na mzazi pia. Lakini ulimwengu wa leo ni tofauti. Sisi lazima tuangalie, tujiulize, kwa nini mtoto yuaiba? Mtoto yuaiba kwa sababu wewe ni bakhili, humpi anachokihitaji, na pengine anachokihitaji ni jambo la sawa, lakini wewe ni bakhili. Au labda mtoto unaweza ukasema mimi naumpa bwana, simnyimi, lakini bado yuaiba. Bado yuaiba kwa sababu wewe kile unachompa hujamshauri yeye. Je, yeye umeumpa nafasi ya kuchagua ataka nini? Wewe wamwamulia wewe, kama vile ni mtoto wa miaka 2 na ni barobaro mzima, wewe na yeye ni sawa kwa umri. Wewe una fikra zako, una ikhtiari yako, na yeye vile vile, lakini hutaki hata kumshauri. Wewe unamwamulia tukiudikteta. Vijana walalamika kwamba hawapati miamala mizuri kutoka kwa wazazi wao. Jambo lingine, ndugu zangu Waislamu, lazim tuelewe hapa ni kwamba sisi wazazi tumetumika tu kama briji ya hawa watoto kuja duniani, sio kwamba sisi ndo tunaowamiliki. Wazazi wengi hawalifahamu hili. Wao waona kisha kuwa yeye ni baba, Yes yake lazima iwe ndiyo yes ya nyumba mzima na watoto wote. No yake lazima iwe ni no nyumba nzima na watoto wote. Yani yes yake ukienda nao kinyume ni mukhalafa, na no yake ukienda nao kinyume ni mukhalafa. Na wallahi haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa nyumbani wewe unachokisema hata kama ni baba ndicho cha sawa. Mwachie mtoto nafasi ya yeye kukujadili. Tuna matatizo sisi majumbani, hatutaki kujadiliwa na watoto wetu. Tuna matatizo sisi walimu wa madrasa na mashekhe msikitini, hatutaki kujadiliwa na wanafunzi wetu. Lakini Mwenyezi Mungu atupa mfano mzuri kwenye Qur'an, hata kwenye masala ya aqida. Tukifungua milango kwa vijana, tutaokoa vijana wengi leo wasitoke katika hii dini. Kuna vijana wameritadi, kuna vijana wengi leo wameacha Uislamu sababu wana maswali hawapati majibu. Na kwa nini hawapati majibu? Hawajajengwa katika free ya kuweza kuuliza yale maswali. Wewe uko tayari mtoto akija kuulize, huyu Mungu yuko wapi na katokea wapi? Haya ni maswali ya kawaida, mwanadamu yote anaweza kujua. Hakuna mwanadamu isipokuwa maswali haya yamjia. Huyu Mungu yeye aliyemleta nani? Kila mwanadamu. Mtume alialiji mushkila huu kwa njia nzuri. Sisi hatutaki. Mwenyezi Mungu atueleza kwenye Qur'ani Nabii Allah Ibrahim, wa idh qala Ibrahim, Mwenyezi Mungu asema kwa Ibrahim alimwambia Mola wake, Rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta, Mola wangu nionyeshe waumba vipi wewe. Swali hili waona ndogo, hili ni swali kubwa kabisa la itikadi, mpaka Mwenyezi Mungu anamuuliza awala tu, yani huamini wewe? Awalam tu'min? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi, sio kuwa siamini, lakini nataka moyo wangu utulie. Mbona sisi tumekuwa hatutaki kuulizwa? Mtoto aogopa kuuliza. Kwa hivyo kuna baadhi ya generation wanakufa na ukafiri, sababu akiulizwa atakufurishwa, akinyamaza atakufa kafiri. Kwani nyinyi mwaona bora ni yapi kwenye haya mawili? Afe na ukafiri moyoni mwake au aulizwe aelezwe? Mbona na akiuliza huwa yuwakaribiwa? Hatuko tayari wazazi kutaka kuwasikiliza watoto wetu, mahitajio yao na shida zao na changamoto zao na mashakili zao. Hoja tu ni kwamba eti wao ni watoto. Mimi nawakumbusha kwamba sisi ni briji tu, lakini wao wameletwa na Mwenyezi Mungu, wewe na wao sawa. Mwenyezi Mungu anasema kumbuka, kumbuka pale Mwenyezi Mungu alipochukua kutoka kwenye mgongo wa Adam watoto wake, kisha akawashuhudisha wote, mimi si Mola wenu. Wote wakajibu bala, wewe ndiye Mola wetu. Sasa mimi nauliza swali, katika hao dhuria watoto wako hawakuwepo? Wewe ulikuwepo na wazazi wako na watoto wako uliowazaa nyote mlikuwepo. So wewe ulitumika kama briji sababu ya yeye kuja duniani, lakini sio kuwa ni mmiliki wako kiasi cha kwamba hutaki kumpa huria lolote. Wallahi, baadhi ulama wa tarbiya wasema ukimuona mtoto amekataa kuitikia unalotaka wewe kumwambia alifanya akakataa, mshukuru Mwenyezi Mungu kuwa mtoto wako ana good personality, ana shakhsia kawia. La kufanya hapa ni kumuuliza, mbona nimekuamrisha hili mwanangu hukufanya? Sikiliza jawabu, ndio utapata kujua fikra zake. Lakini wewe kabla hujauliza wachukua kikoto, wamchapa wamchapa, wamvunja ile shakhsia yake. Haya ndio mashtaki ya vijana wetu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hata Iblis alipoamrishwa na Allah, yuko anayeamrisha ambaye amri yake haifai kurudi zaidi ya Allah Azza wa Jalla. Lakini alipoamrisha malaika msujudieni Adam, Iblis alikataa. Wallahi, Qur'ani yatufundisha Mwenyezi Mungu hakuchukua hukumu ya kusema toka au na laana wewe. Kwanza alimuuliza, kitu gani kilichokufanya wewe ukatae amri yangu? Qala ana khairun minhu. Jawabu ya Iblis ndio iliyomuudhi Allah zaidi, wala sio kitendo cha kukataa. Ana khairun minhu. Oh, kumbe wewe yote hao uliyofanya ni kiburi, ni dharau. Kiburi ni nguo ya Allah Azza wa Jalla. Fakhruj, toka, fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Mbona sisi tutakuuliza watoto wetu wanapokataa jambo au wanapofanya jambo, reason, muulize sababu ni nini. Vijana wanapolelewa katika njia hii, wazazi mtawakosa. Ndio utaona vijana wengi leo marafiki zao ni watu wa nje. Huwezi ukamwona baba na watoto wake ni marafiki leo, sababu mazungumzo ya baba na watoto wake ni no, yes, fanya usifanye, basi. Hakuna ule urafiki mpaka mtoto akipambana na masaib Aone kwamba wa kwanza wa kumwambia ni baba yangu. Wallahi, shay gharib, kitu ambacho kupendeza na kufurahisha ni unaposoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ukakizingatia. Yusuf alayhi salam iwaota ndoto, mtoto mdogo iwaota ndoto, kitu cha kwanza aenda kwa baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara li sajidin, yani mimi nimeota ndoto tu. Hakuona mtu yeyote wa kumweleza, kwanza nakimbilia baba yake. Je, watoto wetu wanayo nafasi hiyo kwa wazazi wao kwenda kumwambia mzazi wangu, mimi sio kuwa nimeota kweli kabisa, kuna mtoto wa kike nampenda mimi na nahofia mimi nitakwenda kufanya dhambi, baba yangu nataka unisaidie. Biri vijana wa leo kama watakuwa na uhusiano huo na wazazi wao, hata wakitaka kuoa, mtoto wa kiume humwendea mama akamnong'oneza kwenye sikio, kisha mama ndo akaenda kumbembeleza baba, una habari fulani sasa hivi na yeye ataka kuoa. Kwa nini mtoto asiweze kumkabili baba yake? Udikteta. Kwa hiyo vijana walalamika juu ya haya mambo. Katika kuwalea kwetu sisi huangalia wanaoyafanya, hatutaki kujua natija ni nini. Mtoto ana wivu na kaka zake. Unajua kwa sababu gani mtoto ana wivu na kaka zake mpaka uadui? Sababu wewe daima unaofanya mukarana, kila ukikaa nao wewe, nakwambia Abdallah, kuwa kama Muhammad, mwanamume huyu, huyu mzuri. Maana yake nini? Maana yake wewe si mwanamume, wewe umeoza. Hii ndio maana yake. Lazima kijana huyu atajenga chuki na ndugu zake. Hatutaki kujua sababu ni nini. Wewe baba, wewe umekuwa ni baba muovu kwenye tarbia, ndipo mtoto akawa na sifa kama zile. Mtoto hajiamini, hawezi kufanya lolote, kwa sababu wewe mbele za marafiki zake sangine waweza kumtia aibu. Ah, huyu huweza kufanya nini huyu? Huyu afadhali dada yake Fatima. Huyu kijana atafanya nini? Wewe ndio umemwangusha, wewe ndio umemhatim mashairi yake na nguvu zake na shakhsia yake. Sababu nini? Wewe ni baba. Kwa hiyo kuna aradhi nyingi za watoto, sababu utaona ni ukosefu wa malezi yetu kwa watoto ndio umewafikisha hapa. Kwa nini watoto wetu leo wanakuwa la yahtamun, hata ukiwaambia kitu hajali, hajali, kwa sababu wewe baba ulikuwa hutofautishi baina ya dogo na kubwa. Kila jambo wewe ni mboko, akifanya kubwa bao, akifanya dogo mbao, na kumkemea daiman. Tarkizi yako ni kwenye mabaya, hakuna tashjia. Mtoto huyu amekulia, yeye aona kwake kila kitu ni sawa. So hata ukamkataza kitu gani, yeye anasubiri tu mambao na makofi, hawezi kuona tofauti na mambo mengi na mengi. Ndugu zangu, hili ni moja. Tukiendelea na hili moja tutaweza kumaliza hata khutba, kwa sababu yenyewe nimelikata kwa sababu tupate kuzungumza na mengine. Ndugu zangu, mmoja katika matatizo yanayokumba vijana, ajira. Vijana wengi, na hili lote limetajwa na wote watano niliowapigia simu, kazi. Jamani, tusikatae kwamba pato lile utakalolipata kwenye ulimwengu huu walistihlak, ulimwengu wa kila kitu mpaka uwe na naqd, ni lazima vijana hao wetu wapate kazi za halali za kuzifanya. Vijana walalamika na hili la kazi utapata, si nyumbani kwamba atasaidiwa kimawazo, si matajiri kwamba watawapush labda wawape pesa waweze kuanzisha kazi, si serikali pia. Sisemi mimi, haya ni maneno yao. Mpaka ndani ya serikali kazi siku hizi zenda na kuangalia wewe ni nani, wewe ni nani. Hal min ahad taarifu, wamjua mtu yoyote? Influence, kila kitu lazim kuwe na wasata. Uende umtaje baba yako maarufu fulani fulani fulani, yeye ndiye akanituma na tazkia upewe kazi, la sivyo utakwenda zako. Hakuangaliwi nani mjuzi wa ile kazi, hakuangaliwi nani anayehitaji. Hiki ni kilio cha vijana, hata zikiwemo kazi na ndani kuna ufisadi. Mwisho wa kuwa vijana hawana kazi ndio wanakwenda, sio tu kwenda kuiba. Wale wanaokwenda kuiba sasa, wale wamechukua uamuzi muovu. Kuna wale wanaosema sina haja ya kuishi katika ulimwengu huu, sipati starehe wala furaha wala maisha ya ulimwengu wa leo yalivyo, wacha nende kwenye ulimwengu wa khayali. Unaujua ulimwengu wa khayali? Dreams. Ulimwengu wa khayali ni bangi, ulimwengu wa khayali ni marungi na mogoka, ulimwengu wa khayali. Maanake kule atayapata yote mnaonyima, hata kama ni kwa sali moja. Akila marungi yake yeye ashasahau shida zote. Sisi tukiwaangalia kwenye situation hiyo, Twakumbuka hilo la kuwalaumu, mbona mwala mugoka, mbona mwala marungi, mbona nyinyi mwavuta bangi, mbona. Hatutaki kujua sababu iliyowapelekea hapa. Barobaro wa miaka 25 hajaoa, barobaro wa miaka 25 hana pato, asubiri nyanya yake na mama yake apike viazi aende akale, yuwapitiwa na masaa 24, akili yake imechanganyika, aona afadhali ende ugheabuni, akivuta bangi asikutambue hata wewe ni mzazi wake pia. Ukapita Sheikh Nyute za mtoka, aona ile ndio afadhali. Sisi hatutaki kujua sababu nini. Mwalimu kwenye mimbar ataanza kuwalani, mzazi nyumbani atamfukuza, barabarani watu watamtweza, akaenda msikitini kuomba atafukuzwa, lakini hakuna anayekaa na yeye kumuuliza hasa kilichokufikisha hapa ni nini. Jamii yote vijana wanawalaumu wazee au inalaumu jamii kwamba hili ni jambo la pili na changamoto ya pili wanaopambana nao. Changamoto ya tatu ni ndoa. Vijana wengi wasema kilio chao katika mujtamaa ni ndoa, na maumbile kama tunavyofahamu ya kila mwanadamu, kama alivyokuwa na ghariza ya kutaka kula anaposikia njaa na kunywa anaposikia kiu, basi kuna na ghariza ya kutaka mke unapojisikia. Na hii ni kwa pande zote mbili. Khutba ya vilio vya kina dada itakuja baadaye, lakini leo tuko kwa vijana. Lakini ikifika masala kijana ataka kujihifadhi, hakuna support. Hakuna support kwa wazazi, hakuna support kwa jamii. Mpaka leo hatutaki kuzingatia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na twaona athari yake mbele ya macho yetu. Mtume asema anapowajieni mtakayeridhishwa na dini yake na akhlaki zake, mpeni mke, maana yake muozesheni kwa njia yoyote, ili apate kujihifadhi, ili apate na yeye kujistiri, ili tuepushe majanga ya uzinifu na machafu na maradhi. Lakini sisi tutabaki pale kwenye kuwagandamiza, kwenye kuweka mahari makubwa makubwa, kwenye kutazama rangi na kabila. Haya yote yamewaharibu vijana. Mwisho wa kwisha tumekwenda pale pale alipokusudia Mtume. Wa illa, ikiwa hamtofanya hivyo, takun fitna wa fasadun kabir, mutaleta fitna na ufisadi mkubwa. Mwajua fitna na ufisadi mkubwa ni upi hapo uliokusudiwa? Nendeni umagharibi ndo utajua. Wa magharibi walipotaka watu kupunguzwa, walizungumza habari ya kuondosha ndoa. Wewe baki na girlfriend na boyfriend, basi muishi tu, iwe hakuna kitu ndoa. Ikaingia kwenye akili zake mpaka ukimwambia mtu kuoa akwambia nina haja gani ya mke mmoja atakayeni stress wakati mimi kwa siku nalala na wasichana watatu. Ndiyo leo Waislamu mujtamaa wetu tumekwenda huko sababu ya kubana kwetu. Na wallahi siku zote mkiigandamiza ile halal, haramu inakuja juu, na mkisahilisha halal na haramu nao inakuja chini. Sasa ulimwengu wa leo sisi ile halali twaigandamiza, vikwazo mpaka uje na maziwa, uje na kilemba, wafanya kazi gani, ni kabila gani, nywele zako ni koto au ni singa, umetokea wapi, una shahada gani, mahari sijui kifanicha. Yani mpaka kijana anasema sasa wacha twende kule kule walivyosema magharibi, nina haja gani ya tabu hizi? Hizi shida zote ni za nini? Huyo huyo binti yao wanayemfanya kwamba ndi sanamu la dhahabu likipanda bei kila mwaka, mimi nitampata kupitia social media tu, ni kutafuta namba yake, ni chati naye, tutumiane mapicha, tutumiane mavideo, na wallahi alazim utaona leo mimba za haramu zimeenea, ugirlfriend, uboyfriend. Tutatafuta sababu nini? Sababu ni sisi wenyewe tumechangia kama wazazi wa pande zote. Vijana, hilo ni moja katika yale ambayo walalamika kwayo. Sirefushi kwenye haya kwa sababu wakati umeisha, yambaki mambo mawili tu, nitakaa nisimame niyamalize, na muomba Allah atujalie tuwe ni wenye kusikiliza na kufuata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Katika yale matano nimeamua moja niliwache, kisha nitazungumza siku nyingine, lakini nitazungumza moja ili tumalize wakati wetu na tuwahi kuswali kwa wakati. Hili moja vile vile
Limeshiriwa na vijana wawili katika watano. Wasema changamoto wanaoipata vijana leo ni mgawanyiko wa mashehe, na hili nishawahi kulizungumza. Vijana wakati mwingine Mwenyezi Mungu huwapa taufiki, wakaona njia ya kujikomboa na ulimwengu huu uliojaa nasa, ulimwengu ambao kila kitu cha kusukuma wewe kwa shaitani, si yale unaoyatazama, si yale unaoyasikiliza, si wale unaozunguka nao, si mujtamaa kakul, mazingira yanatupeleka pabaya. Wengine huona njia kuishikilia hapa ni moja tu, tuwe na iltizam, tushike dini bas. Mtoto mwenyewe huamua khalas, wacha mimi nende zangu, kama ni dawa, niingie katika vikao vya kheri, nitafute marafiki wazuri, nifanye mambo mazuri. Akienda kwa shekhe wake, shekhe yule matatizo yote yaliyomzunguka yeye hayaoni, amwambia yule kijana ambaye yeye ajua huyu atafuta hidaya, huyu atafuta uongozi, na kutahadharisha, shekhe fulani usimsikilize, astaghfirullah alazim. Anamwambia usile marungi, usende baa, usifanye mambo shekhe fulani. Yani mashekhe wamekuwa maadui kama wale paka wala sadaka wasiopendana, maadui wao kwa wao, bila kufahamu kwamba hilo athari yake inawafikia vijana. Anamwambia, anamjaza, shekhe fulani usimsikie, shekhe fulani usimsikie, shekhe fulani, kitu ambacho huyu shekhe amekisahau. Amesahau kwamba na yule shekhe wewe unayemtaja yeye pia ana wafuasi wake. Sasa na yeye kule shekhe naye awaambia, yule ndiye mpuzi kabisa, msimfuate kabisa, hata salamu ukimwona msimpe. Sasa kunajengeka chuki baina ya shekhe na shekhe na shekhe na wale wafuasi wao. Sasa nijibuni nyinyi, haya matatizo aliyesababisha nani, watu au mashekhe? Vijana walalamika juu ya hilo. Vijana watakuja kwangu, mtu akunongoneza hasa shekhe, lakini nimeambiwa nisikufuate mimi, wewe una maneno yako ya sihir, unaroga vijana kwa maneno yako ya upotofu. Anakwambia kabisa, shekhe fulani kaniambia hivi. Mimi nami ni binadamu na hawa watu ni wangu, na mimi nina uwezo wa kumwambia lolote kumhusu yule. Sasa itakuwa sisi twajenga nini? Natija yake mwaijua, vijana wasema turudi kule kule tulipotoka. Sisi tumekuja huku ndio salamani, ndio kwenye mashekhe, ndipo mahali tutapata maneno mazuri, hao ndio magaida wetu watakaotuongoza. Lakini sasa tunawachanganya mpaka mtoto hajui hiyo dini ya sawa iko na shekhe gani, hiyo dini ya sawa iko na shekhe gani, watoto hawajui. Ndugu zetu jamaa tabligh, Mungu awajaze kheri kazi wanaoifanya. Lakini mimi nimeshuhudia msikiti khatibu aeka khutba miezi mitatu. Unajua ni khutba ngapi hizo? Kila mwezi khutba ngapi? 4. Kila mwezi khutba ngapi? 4. Kila mwezi khutba 4. Zikusanye zote hizo 4 4 4, khutba ngapi? Khutba 12. Aeleza upotofu wa watu wa tablighi. Upotofu wa watu wa tablighi, wameelekeza watu wakalewe, wameamrisha watu wa kazini, wamewatoa watu kwenye madanguro ama wamewapeleka watu kwenye madanguro, wamewatia watu msikitini ama wamewatoa watu msikitini. Yeye anaweza kuona hiyo ni ishu, na Waislamu 500 wote wakakaa kwenye khutba hizo wakamsikiliza, asiweze mmoja kwenda kumwambia baba, hapa tuna madanguro yamejaa, hapa tuna walevi, vijana kwenye mukhaddarat, nyinyi wenyewe mashekhe hamuelewani, yake tuachie hizi khutba za kutia chuki balaa hapa. Lakini wallahi ataachwa hivyo hivyo, na watu watakuja kila juma wasikilize, na wakitoka pengine baadhi yao wawape mkono. Anajenga chuki, watu waone jamaa tabligh kuwa ni watu wabaya. Ni haki hii? Ndio Uislamu? Kwa hivyo hili ni tatizo lingine na changamoto wanaokumbana nao vijana. Kwa ufupi nitasema vijana wamechanganyikiwa kwa miamala ya mashekhe na tabia zao zilivyo, wamekuwa hawajui Uislamu wa kweli ni wa nani. Kumaliza khutba yangu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mmoja wetu hapa atakwenda kuulizwa mbele ya Allah kile anachokichunga. Wewe usipokuwa ni muweza wa kuziba mapengo, usizibue tundu nyingine.
Funga mkono wako unyamaze, omba Mungu. Ikiwa wewe huwezi kuwa ni mchango wa kujenga, usishike mtarimbo ukavunja. Vijana wetu wanahitaji kushikwa mikono. Mnaweza mkasema umetueleza vijana na jamii na wanaokumbana nao na mashakili yao, tuanzeje? Anzeje? Mimi nakwambia anza hivi. Wewe una vijana wako, anza na vijana wako. Jenga urafiki kutoka leo na vijana wako. Kuwa ni mtu wa kwanza wa kujua matatizo ya watoto wako, sio wa kiume peke yake, hata wa kike. Kuwa ni rafiki wa kwanza, ili mtoto yoyote akiulizwa, wewe role model wako ni nani, aseme ni hero, baba yangu. Tusiwafukuze watoto kuwa karibu nasi sababu ya tabia zetu tulizorithi mbovu potofu. Naam, kuna mazuri mengi tumeyarithi, lakini mambo hubadilika kubadilika ulimwengu ulivyo. Tusisahau twaishi ulimwengu mwingine. Kuwa karibu nao ni bora kuliko kuwa mbali nao. Tukijenga mapenzi, kwa mapenzi twaweza kurekebisha mengi, lakini vikoto havitengenezi kitu. Mtie mtoto ngoto na kikoto msikitini, wallahi atakimbia, na itakuwa sababu ni wewe umemfukuza. Na wazee wa kiaina hiyo utadhani ni munkar wa nakir wako ndani ya misikiti. Wakiona watoto, Sheikh kashachamka yeye, toka, watoto hawatachafua msikiti. Basi shida yao ni watoto. Wakati itakiwavo leo ni kwamba ukiwaona watoto msikitini, ili tuwafundishe wabaki, tuweke maboksi ya chocolate hapa na biskuti, kila anayekuja apewa zawadi. Mtoto awe apenda kila siku kuja kwenye nyumba ya Mungu kwa sababu kuna watu wazuri na kuna zawadi nzuri. Tuacheni mawazo mabaya. Tukiweza kuwaleta karibu kwa mapenzi ni bora. Mtoto wako ukimshikia kikoto atakuja, na ukimshikia chocolate pia atakuja. Lakini shida ni mimi na wewe tumeshindwa kutumia akili zetu. Kuja kwa chocolate na kuja kwa kikoto, ipi kuja nzuri? Ya kwanza ile ya chocolate, atakuja kwa mapenzi, akukumbatie, akushumu, ndio umwambie lako. Ya pili atakuja huku yualia na yuatetemeka. Sasa wewe kama baba wapenda ipi? Mbona tumekuwa na roho ngumu? Mbona tumekuwa hatuna rahma hata kwa watoto wetu? Ya akhi, wallahi baadhi yetu huwatandika watoto makonde tu sababu tu ataka kumfuata. Sina mahali pa kwenda, nina dhiki, watu wanasubiri mtoto alie kila saa kunifuata, pa pa pa. Akiulizwa sababu ni nini, mtoto apigwa sababu ni mapenzi ya kumpenda baba yake. Baba haelewi kupendwa ni nini. Baba ambaye hajui kupendwa, haya mke wake ana salama kweli huyo? Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallu wa sallimu ala rasulillah. قال الله عز وجل: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم اهدنا إلى طريق الحق وإلى صراط المستقيم، ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم أصلح أحوالنا واشف مرضانا وارحم موتانا واهد شبابنا برحمتك يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.